Tatizo la Uganda ni lile lile kama walivyofanya na Misri, kukosa utulivu wanapokaribia eneo la adui. Wamekosa utulivu kwenye kutengeneza nafasi, hasa winga zao. Hauwezi kupata goli kama umekosa utulivu wa kuibaki kwenye akili yako kama mshambuliaji. Utajikuta mabeki wenye uzoefu wanakuzuia kiurahisi. Ndicho kilichowasili Uganda kushindwa kupata magoli leo. Wameishia kucheza mpira mwingi katika eneo la nyuma na katikati ya uwanja. Timu kubwa kama zile zenye maprofessional wana mbinu sana, hivyo waliamua kuruhusu wakijua ni vigumu kuwadhuru kwa striker ya Uganda kwa sababu imekosa utulivu, pia wana ubunifu mdogo. Kilichokosa maana mimi kwa mpira sio kila mnapopora mpira ni lazima mkimbie, maana yake mtakuwa mnajichosha wenyewe. Hapo ndipo mnapoteza utulivu. Pamoja na mengine, kilichochangia ni uzoefu mdogo. Maprofessional Uganda wengi ni wachezaji wanaocheza ligi ya Afrika, ndicho kilichokosa leo, pamoja na ukosefu wa bahati. Kwa hiyo ni lazima wangepoteza game ya leo, na si hii tu, hata kama angekutana na Cameroon, Ghana, Algeria, zile timu kubwa zile, Nigeria, katika mechi ya mtoano kama hii, kutokana na solution na aina ya wachezaji wao, basi leo ni lazima Uganda wangepoteza hii game kwa ile approach walioingia nayo. Mimi nilijua leo watabadilisha approach, wataingia na approach kama watajifunza kwa ile approach yao ya Misri, kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi, umakini, ubunifu na pia vile vile umaliziaji na bahati pia imewaangusha pia. Maana katika soka unaweza ukawa consistency yenu ndo mwendelezo wenu wa kawaida, ila mkipata nafasi moja mkitumia mtawafanya maadui wenu kuchanganyikiwa. Lakini sasa hii wamekosa timu ya taifa Uganda the Cranes, lakini walipopambana kupaka pale kwa aina ya wachezaji wao, matokeo haya ni halali yao.